Ili maombi yako yajibiwe, ili maombi yako yajibiwe au mambo yako yafanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu niombee neno. Baba, libariki neno lako, litakase, liponye, tutie nguvu, kutana nasi, tuhudumie kwa upya kupitia mkono wako ulio hodari. Ni jioni nyingine tena ya baraka ambayo tunasogea mbele zako kupitia mkono wako ulio hodari, mkono uwezo, mamlaka na ushindi. Tunakuhitaji Mungu katika maombi haya. Roho wa Bwana tembea katikati yetu tunapoenda kuungana na wapendwa kote Tanzania ambao wanaendelea Bwana kuomba maombi haya, nasi tukiungana pamoja na hapa kanisa la TG Neema kupitia mkono wako ulio hodari, mkono uwezo, mamlaka na ushindi. Baba mwenye nguvu, asante kupitia mkono wako ulio hodari, mkono uwezo, mamlaka, katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Amen. Sefania pale, Sefania 3, Mathayo 17 mstari wa 20. Namna hiyo itoki ila kwa kufunga na kuomba. Ndio tuko hapa kutafuta uso wa Bwana. Lakini tuliona hata Yesu sio kwamba kulikuwa na mambo magumu, ili unapotaka jambo kubwa, nimesema unapotaka jambo kubwa kuna mambo mengine lazima utoe gharama. Hata kama hajaondoka ni tabia. Wakati mwingine unapoingia kwenye jambo kubwa, jambo kubwa la kukuvusha katika maisha, jambo kubwa ambalo linahitaji viwango vya Mungu, jambo kubwa ambalo linatakiwa Mungu aingilie kati, kibinadamu haiwezekani, nahitaji uingie kufunga na kuomba. Kuna wakati ambapo hali ya kawaida, hata kama na imani, pamoja na imani unaweza ukafunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa pamoja na kufunga na kuomba, mambo ambayo yanakuwa yanatakiwa uweze kujibiwa kwenye maombi, yanahitaji mtu ambaye atakajibiwa kwenye maombi au mwepesi Mungu kumjibu maombi na kuweza kumtendea na kuweza Mungu kumwangalia na kumsikia kwa karibu na kumgusa kwa karibu na kujibu maombi. Mungu haendi tu hivi hivi, anakuangalia kwanza maisha yako, maisha yako na yeye, mna uhusiano gani kati ya yeye na Mungu? Mnashirikiana vipi kati ya yeye na Mungu? Mna mahusiano? Kuna ushirikiano kati yako? Sefania 3:17, Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kukuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katikati ya upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Mungu wako katikati yako yukoje? Kuna watu unaweza ukawa unaomba sana, lakini hauna ushirikiano na Mungu, hauna ushirikiano wako mzuri na Mungu. Mungu wako ni wakati una shida tu ndio unamtafuta Mungu. Hakuna mtu ambaye atafurahia kama utamtafuta tu wakati una shida. Yule mtu hata kama anakusaidia sio kwamba anakufurahia. Ukiona rafiki yako akiwa na shida hakutafuti, hafanyi chochote, ila akiwa na vitu hakutafuti wala hakuulizii, hana haja na wewe. Akiwa na shida, simu ya kwanza kwako. Ni wachache ambao wengine unajua wasiojali wenzao, lakini yeye akiwa na shida usipomjali, mama atapolalamika, hujali, upendo gani huu? Wewe jamani, watu wa Mungu nao wanafanyaga hivyo. Wewe je? Na mdogo wangu mmoja wa kwanza, wa pili na wa tatu, anashikaga hela nyingi sana. Kwa anashika ni fundi mmoja wa madaraja. Wa China wanamnyoshea kidole, wasomi, yeye amefika tu darasa la 4, lakini lina ujuzi wa kujenga madaraja. Yaani ukimpa tu ramani iko kichwani, inasuka manondo na nini. Kwa hiyo wanamwamini. Sasa wale mainjinia wamesomea mainjinia, hawajui wamesomea tu utaalamu wenyewe, wanampa ramani na nini, wanambwagia pale. Kwa hiyo mara nyingi hata pesa wanamlia sana, wakati mwingine hawampi pesa, wanakula wenyewe pesa nyingi, lakini yeye ndio wanamtafuta tena, wanamtafuta. Unajua ukiwa Mungu amekujalia kitu watakutafuta. Sasa akipata hela Moja wamempa Wachina, wamempa barabara kutoka Usangu mpaka Mbeya, yeye ndo boss. Hajasoma. Lakini ndo boss wa China, wamempa boss, wamempa fungu ile mifereji ya kuchepua kuingiza maji pembeni na nini, ndio yeye ameshika fungu, ndio anaajiri watu, ndio kwambia kitoka huko yeye katika ule hata kanisani sijui kama aliwahi ingiaga yule. Sidhani kama aliwahi ingiaga kanisani. Aliingia siku moja kanisani pale, nilikuwa Mbeya. Siku ya upako ulishuka, nilikuwa nahudumia. Akaanza kutoka jasho. Jasho litiririka, jasho litiririka, jasho litiririka, akakimbia. Sidhani kama aliingia tena pale kanisani. Akasema nyinyi, akasema mbona uliwahi kuona? Inawezekana nyewe wachawi. Kwani mimi nilikuwa pale nilikosa hewa? Kwa nini nilikosa hewa na nikaa? Nikajua huyu ana madudu. Nikajua huyu anakuwa na vitu. Waje ingia. Sasa yule akipata hela akumbuki watu na anakuwa na hela kweli. Ila akipata shida ndio anakukumbuka. Na unajua kwamba kuna ndugu, tena anapata matatizo makubwa ya gharama kubwa hospitali, unashangaa bili yake hospitali 400,000, laki ngapi? Operation mara nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumzia habari za kuweza kuwa na ushirika. Sasa nikasema akiugua hataki ushirika na mimi. Akifanya maombi kuniomba chochote, simjibu maombi. Siendi haraka haraka. Kwa sababu ni ndugu, ni damu, nitajitahidi tu, lakini pigike kwanza. Haleluya. Unaniangalia. Nasema utakuwa katili. Apigike kwanza kwa sababu bwana ushirikiano. Hivyo hivyo katika kila maeneo mbalimbali, mke na mume, unakuta umjali nini, unamjali wakati wa uhitaji tu. Watoto huwajali wazazi, ukiwa na shida wewe ndio. Sasa wakati wa matatizo ndio unakuja, yeye nimekuja. Naomba, unaanza kutuma maombi. Mungu anajali sana vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu kama hivyo Mungu anajali sana na anaviangalia kama unavyofanya. Hawezi Mungu akakujibu maombi kirahisi rahisi. Unaweza kushangaa jitu hapa pengine haombi sana, lakini shangaa fungu la 10 anatoa, mfuko ya simenti 10 ametoa, akisikia michango amefadhili, akisikia watu wanauma, akisikia wajenzi wamekuja pale anatoa, akisikia maiki zimefanya anatoa, alafu kwenye ibada anahudhuria. Mungu anaona kuna ushirikiano huyu mtu. Mtu wa namna hiyo Bwana akiingia kwenye maombi na akapiga magoti kama Kornelio alivyokuwa karibu na Bwana, Mungu mpaka akaingilia kati. Mtu kama huyo lazima maombi yake anapoomba yanashuka kwa haraka, maana Mungu wake yuko karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu kama hao wanaoshirika na Mungu, wanavyo hawana, wanampenda Mungu. Mungu amejibu maombi, hajajibu maombi, bado wanamtaja Bwana, wanamuomba Bwana, wanamtukuza Bwana, wanamshangilia Bwana, na wanaendelea kumtafuta Bwana. Hao ndio watu ambao Mungu ambaye ukimwomba Bwana atajibu haraka maombi. Sibaki kuomba tuone ushirika mzuri. Ibada upo, fungu la 10 utoe, michango uwezi, chochote uwezi. Umepata shida na kuwasaidia wenzako uwezi. Ukipata shida, Baba nibariki, ponya biashara mwaka huu, naomba muujiza mkubwa ambao haujatokea. Si wewe tukupe wewe. Wewe tukupe muujiza. Maisha yako ulionayo hayo unatupiga chenga. Nikikupa muujiza nitakuona wapi? Kwa sababu ukifanikiwa wewe unitafuti. Ukiwa navyo nitafute, nikiwa na shida tu ndio unanitafuta. Mungu asema subiri kwanza. Kama mimi nimwambia yule mdogo wangu ukiona matatizo naambia napiga kuna muda kidogo aone uzito kidogo. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo maombi anaweza kawa anachelewa. Anaweza kawa anachelewa. Kuna sababu nyingi za kuchelewa maombi, lakini mtu anaye uwezo kujibiwa maombi. Kwa maombi kama haya, Jitahidi kwamba una ushirika ukoje, ushirika wako na Mungu. Una ushirika kiasi gani na Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Una ushirika kiasi gani na Mungu? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo watu ambao ushirika wako, ukaribu wako karibu na Bwana, huo utasababisha kabisa kwamba maombi yako yawe mepesi, utajibiwa kirahisi. Katika Isaya 58 tulisoma pale, ukiwa unatoa vitu wakati wa maombi na kujishughulisha na kutoa vitu kwa Mungu, na tusema tutakuwa tunatoa sadaka kila siku hapa kwa ajili ya kujibu maombi yale, chakula chako cha leo. Yaani nitashangaa kwamba ukisema unashindwa kutoa sadaka, nasema chakula chako cha mchana kile iwe sadaka, ibadilishe sadaka ambacho ungenunua kile iwe sadaka hapa. Hata kama ulinunua mchele wa kula mwezi mzima, lakini kunakuwa na soda, kunakuwa na maji unanunuaga. Na ile mchele unasubiri mpaka uje pale, mwaka huu hapita bajeti, mwezi huu bajeti wala itakuwa kubwa. Kama na watu 10 hapo, hela nyingi inapungua hata 10,000 kila siku. Unakula 10,000, wengine 2,000, wengine kila mmoja na sehemu yake. Hiyo hiyo ya kwako hiyo hiyo. Unakulaga 2,000, 3,000, kila mmoja moja. Kwa hiyo tukasema tutakuwa tunatoa sadaka. Unapowapa watu vitu, unapomtolea Mungu atakusikia uhitaji wenye shida. Ile ya nani kwambia una njaa kula. Kula hii. Mimi kwa sababu nimefunga kimao nampa nimefunga ili kulipa gharama, kuonyesha uzito wa maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu utaita na Mungu anasema nitaitika, nitakuwepo hapo, nitaitika kwa urahisi. Ushirika wako na Mungu. Kama mtu wa ibada, umetoa fungu la 10, umekaa vizuri, una kwazo na mtu, umesamehe watu, una kitu rohoni mna mtu, umekaa vizuri, Mungu pale lazima atakwenda kufanya kitu katika, atajibu kwa haraka, atakushukia kwa haraka. Tena unaweza kushangaa unaomba kidogo, unaomba kidogo kwa sehemu ndogo, ushangaa tu ya kwamba Mungu anashuka kwa ukubwa na kwa uzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Unashuka kwa uzito na kwa ukubwa zaidi na kwa viwango vikubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa viwango vikubwa. Jitahidi kwa hiyo maombi yako, na jitahidi kutengeneza mazingira ya maombi yako kwenye maombi. Inamgusa sana Mungu katika kutoa hivyo vitu. Mleta vitu nani? Mambo fulani tutafungua. Utashangaa tutakapomaliza maombi yako tutakuwa na shuhuda za ajabu sana. Tutakuwa na shuhuda za ajabu. Maombi ya mwaka jana Jovini hapa Mungu alimtendea muujiza. Akapanda akapata kazi. Kupitia maombi tu haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yuko katikati ya Mungu na ushirika, mahusiano na Mungu kwa karibu, lazima utajibiwa maombi kwa haraka. Namba 2, Danieli 10 mstari wa kwanza, Mathayo 1, Mathayo 4:1. Tusomee yote yote, tusome mara moja pale. Nisomee uliopata.
Amina. Nitasoma Daniel 10 mstari wa kwanza.
Amen.
Katika mwaka wa tatu wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno. Neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa. Naye akalifahamu neno lile, akaelewa maono hayo.
Natosha.
Amen.
Maombi yanayoongozwa na Roho Mtakatifu, maombi ambayo yamefunuliwa na Roho Mtakatifu. Shida ipo katikati yako. Mathayo 4:1, Yesu aliongozwa na Roho Mtakatifu kwenda nyikani. Maombi ambayo yanaongozwa na Roho Mtakatifu, yale maombi ambayo yameanzishwa na Roho Mtakatifu, mengi maombi ambayo uwepo wa Bwana. Musa kaitwa na Mungu mwenyewe kuingia kwenye maombi. Yale maombi yana nguvu sana. Kuna wakati maombi Roho Mtakatifu anaanzisha, hukupanga kuweza kufunga na kuomba. Roho Mtakatifu anasema, mwanangu, nataka tuonane mlimani, tuonane kanisani, tuonane kwenye chumba cha siri. Nataka kuongea na wewe. Kuna mambo nataka kuongea na wewe. Pengine kuna hatari inataka ikuharibu. Kuna mipango mibaya katikati yanayokuzunguka. Mungu anataka kubariki, atataka kuingia kwenye chumba. Mungu anataka kuambia jambo. Mungu anataka kufunulia kitu. Mungu anataka akufanikishe. Pengine kuna hatari na balaa, ataleta ufunuo na msukumo ndani ya moyo wako. Wale watu wa rohoni wananielewa. Utashangaa unajisikia uingie kwenye maombi. Nasukumwa nasongwa kama niingie kwenye maombi. Jua ni Roho wa Bwana anakupatia ufunuo kwamba kuna jambo anataka kutendee, lakini anataka kukutana na wewe kwenye maombi. Maombi ya Kwa hiyo atakuongoza mambo ya kwenda kufaulu na kuomba. Utakwenda kuomba pale, ndipo atakuanza kukuonyesha siri mbalimbali, mambo mbalimbali, atasema na wewe. Utaanza kuombea yale maombi ambayo Mungu ndio amekupa wewe. Mungu ameanzisha yeye hayo maombi, amealeta yeye hayo maombi kwamba uanze kuyaombea, maana anaona kwamba anataka kufanikishe, lakini yupo adui anazuia, yuko azuiae umebarikiwa, yuko azuiae umefanikiwa, yupo azuiae, yupo apingae. Lakini sasa anakuingiza kwa maombi ili kwamba amuondoe yule azuiae, akiondoe kile kinachozuia. Haukutakiwa uwe hivyo, lakini yuko azuiae, yuko apingae ili usifanikiwe. Lakini maombi haya, utakapopeleka maombi haya, yatakiondoa kile kinachozuia, yule anayepinga yataondoa, yatavuruga ili ufanikiwe. Ni kazi ya maombi. Angefanikiwa kama usingekuwa kwenye maombi. Maadamu umekubali kuingia kwenye maombi, kila zuiaye, yule anayezuia lazima achie, lazima aondoke, lazima ufanikiwe, lazima upokee unachotaka kwenye maisha yako. Nami nakutakia kwa Bwana, pokea ufunuo wa kwenda kuombea mambo yako usiyoyajua.
Amen.
Yeye anajua anataka kufanya nini, anataka ubarikiwe. Yeye anajua kinachokuzuia usifanikiwe. Yeye anajua anayeharibu mambo yako, yeye anafahamu adui yako, anayevuruga, aliyekamata uchumi wako, aliyekamata mambo yako, aliyekamata vitu vyako, aliyekushikilia usiende mbele, anayekupinga anamfahamu, anakuingiza kwenye maombi ili Mungu umuombe yeye aende kumuondoa, aweze kung'oa, alete sababu ya kufanikiwa, ukapate kufanikiwa. Sema amen, sema amen.
Amen.
Na kuombea kwa Bwana kwa namna yoyote, kwa namna ile, Mungu akutembeze kwenye mahitaji yako na shida zako ambayo imekuwa magumu katika maisha yako, imekuwa usumbufu.
Amen.
Akuongoze Roho ya Bwana kuomba ili upate kutoka kwenye mkono wa adui, kutoka kwenye kongwa lako, kutoka kwenye shida mbalimbali. Inawezekana kuna jambo limekaa miaka mingi halijaweza kutoka. Sasa Roho Mtakatifu anaanza kuugua ndani ya moyo wako, anaanza kulia ndani ya moyo wako. Ukiona anaanza kuugua ndani ya moyo wako, anakuhurumia unavyoteseka, ambaye hukutakiwa kuteseka. Anaanza kuugua na kulia aba, anaanza kukushawishi, utaanza kujisikia kuanza kwenda kuomba. Atapokusukuma uanze kuomba, atakuongoza uombe maombi ya viwango vya kuweza kulivunja vunja tatizo lako, kuling'oa milima yote. Atakuunganisha pamoja na imani, atang'oa mlima utupwe na uende kule. Hakutakuwa na jambo lolote ambalo litaweza kuzuia maombi yako ambayo yameongozwa na Roho wa Bwana. Hata shetani akija na vishawishi kwamba kula mikate, badilisha mawe ya mikate, utamvutilia mbali, utamkemea, utaendelea kuomba. Watu ambao wana mzigo wa kuomba wala huwalazimishi kuomba, wana ratiba zao wenyewe, wanajua thamani, watapenda maombi, watatimiza gharama, watapenda kukaa mbele za Bwana, Jambo la tatu tumalize pale ni Marko 11, Marko 11:24, Marko 11:24. Tumalizie pale.
Amina. Nitasoma Marko 11 mstari wa 4. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yamekuwa yenu.
Hebu rudia tena.
Kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo anakuambia wewe mpendwa,
nawaambia, yoyote myaombayo
yale yote tunayoomba katika mwaka huu na katika siku hizi, ndio mkisali, tuwe kusali,
mkisali, aminini
uwe na imani katika unaomba.
ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Amini yale unaomba umeishayapokea. Haleluya, haleluya. Jambo lingine katika maombi, acha kujaribu kuamini, amini kwamba unapokea nayo yatakuwa ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni ya maombi inatakiwa anza kuamini kabla. Hiyo ndio imani. Mungu anataka aone imani kabla hujajibiwa. Unaamini kabla hujapokea. Sio unaamini baada ya kupokea. Anataka kanuni ya maombi ili ufanikiwe, na ndipo ulipo ugumu kwa watu wengi. Amini kwamba umepokea kabla. Amini kwamba yani anasema Mungu anataka aone kwako imani kabla hujajibiwa. Kabla hujajibiwa aone kwamba umeamini kabla hujapokea. Sio akujibu ndipo uamini. Hapa anasema hawezi kuwa ya kwetu hadi aone umeamini kabla hayatukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa yatakuwa ya kwako kama hujaamini kabla. Lile jambo ambalo unataka kwamba lifanikiwe, anza kuamini, anza kuliamini kwanza kabla hujapokea. Kama unasubiri ujibiwe ndio uamini, hiyo sio imani. Na Mungu apendezwi na kitu hicho. Unajua hakuna kitu ambacho kinamuuzi Mungu wakati huamini kama utapokea. Wakati wote ambao unamfurahisha Mungu, wakati unaamini kabla vitu havijatokea, ndipo Mungu anamfurahisha. Unapoamini vitu vimetokea, ukiona mtu anafurahisha, ukiona mtu anakupenda wakati umefanya jambo zuri, huyo sio mtu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anakufurahia wakati umemfanyia jambo zuri, sio mtu mzuri hata kidogo. Anakuchekea ukiwa navyo, ukiwa mzima, ukiwa umetakata, ukiwa na sura nzuri. Mimi simwamini sana mtu anifanye, nimemfanyia vitu vizuri, nimefanya nini? Ndio yeye, nakupenda, wewe ubarikiwe, wewe mtu mzuri. Siku nimekosea, aniambie hivyo hivyo mzuri. Wewe nitajua mtu, na huyo mtu nitamthamini wa maana. Wakati mwingine unajaribu tu mtu, wakati mwingine ukitaka kujua mtu unafanya makusudi, unajikosesha makusudi tu, unavuruga vuruga, umsikie huwa anasemaje. Wasikia ni ndio, kumbe ndio alivyo. Kwa hiyo siku nikikosea hapa nilikuwa najaribu kukosea. Siku nikikosea ndio atanifanya hivi. Kwa hiyo unajua siku nikikosea huyu bwana, kwa hiyo unakuwa una. Lakini ukiona mtu umeharibu sasa, hamna vitu hiyo ile shida bwana, wewe ni mwanadamu bwana, tunakoseaga. Hata mimi bwana nakoseaga tu hiyo bwana. Usiwe na wasiwasi, uwe na amani. Yaani ukosee uwe na amani wewe, anajua kumbe nikikosea huyu atakuwa pamoja na mimi. Nikasema tu, umefanya vizuri. Umekosea, Kesho yake na hata kukosea, ukae kwa namna ambayo hatukatai kumnani, lakini utachukua action gani? Utafanya kitu gani? Utakuwaje? Anakuwaje inapotokea mambo hayo? Unapokuwa umekosea anakuwaje? Haleluya! Kwa hiyo habari za Bwana, habari za Mungu ni kwamba Mungu anataka aone imani kabla hujapokea. Hapo ndiyo Mungu utaweza kupokea, utakuwa mtu wa kujibiwa, utapokea mambo makubwa, utakuwa umepokea mambo makubwa. Hiyo unamuonyesha kwamba Mungu unamjali, hata kama havijafanyika, hata kama havijatendeka, bado Mungu ana thamani, bado Mungu ana uwezo, bado Mungu ana nguvu. Ndipo Mungu anaingilia kati kwenda kudhihirika. Ile nguvu ya kuamini kabla vitu havijatokea ndiyo nguvu ya Bwana inatenda. Ile ya kusubiri vitokee, nguvu ya Bwana haifanyi kazi, inaishiwa makali, inaishiwa uwezo, haiwezi kutenda kazi, inapungukiwa, inaishiwa. Lakini unapokuwa umeingia wakati ambapo haujaona, unasema nimepokea, nitatenda. Unaingia kwenye matendo ya kwamba napokea, Bwana amenigusa, Bwana amenibariki. Oh, hiyo inaonyesha kwamba unamwamini Bwana, unamtukuza Bwana na unamwamini Bwana. Lazima Mungu aingie kati na akufanyie kitu. Na imani nataka ionekane. Inaonekanaje kama kabla hujatenda? Inaonekana kisha amini Mungu, unaanza kuishi kama vile ambavyo umetamka. Kwa umeombewa, Mungu amekugusa, anza kuishi kama mzima, anza kuishi kama tajiri, anza kuishi kama unazo tayari, anza kutembea kwa mkao wa kusubiri, anza kukaa mkao wa kusubiri. Hiyo inavuta vitu, inavuta majibu sana. Unapoanza kufanya vitu vile. Ulikuwa unaumwa, sasa unaanza kutembea. Ulikuwa huwezi kuinuka, unaanza kuinuka na kusimama neno na kula neno ambalo linasema kupigwa wakati wa unaanza, ulikuwa huwezi kunyanyuka, unaanza kunyanyuka. Unapoingia kwenye matendo, misuli ya imani inaongezeka na imani inakuwa. Lazima uingie kwenye matendo, usikae tu hivi, ingia kwenye matendo. Tutakapomaliza mahali hapa, ingia kwenye matendo, kufanya biashara, kufanya miradi, kwenda kwenye ajira, kwenda kwenye vitu mbalimbali, ili kwamba sasa imani iweze kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu akusaidie katika hilo. Anza kuamini maombi yako kwamba nikimaliza maombi baada ya hapa na kwenda kupokea haja yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu akusaidie na Roho Mtakatifu kusaidie. Leo tutaomba Mungu, Roho Mtakatifu tusaidie katika kutuongoza katika mambo magumu, katika kupokea, katika kuepuka, katika kutengeneza njia. Tutaenda kumwomba Mungu. Lakini kabla hapo, naomba tusimame tuombee maombi yetu ya taifa. Ombi letu la ngapi jamani? La saba. Hebu tusimame juu. Simame juu. Uko mbele, nitahakikisha kila mmoja ameleta maombi yake na tunayaombea. Ombi la saba. Haleluya. Katika Habakuki 3 anazungumzia habari za kufua kazi katikati ya miaka. Habakuki 3 pale. Ombea ongezeko, kila mshirika alete watu wawili wapya kwa Yesu. Tuombe, ombea kanisa liongezeke na kusambaa vijijini. Ombea ongezeko la wachungaji, kila mchungaji azae angalau mchungaji mmoja. Tumezaa wachungaji kama watatu hapo, wangapi wapo, na lakini unahitaji kwenda kazini, kwenda kuanzisha makanisa. Ombea ongezeko la wainjilisti, ombea huduma za watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaziunganisha zote kuliombea kanisa. Twende tumwabudu Bwana.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je,
Sijashuhudia watu, sijahubiri Injili, sijashuhudia watu
Sijashuhudia watu, sijahubiri Injili, sijashuhudia watu,
rafiki zangu, sijawaambia habari njema, ndugu zangu, sijawaambia habari njema.
rafiki zangu, sijawaambia habari njema, ndugu zangu, sijawaambia habari njema.
Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe, sijaleta mtu hata mmoja.
Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe, sijaleta mtu mwaka umepita, miaka imepita, sijaleta watu.
Mwaka umepita, miaka imepita, sijaleta watu. Nisamehe Bwana, nisamehe Bwana.
Nisamehe Bwana, nisamehe Bwana.
Ee Bwana nisamehe.
Ee Bwana nisamehe.
Kuanzia sasa natamani nikuzalie matunda, niwashuhudie watu waokolewe.
Kuanzia sasa natamani nikuzalie matunda, niwashuhudie watu waokolewe.
Mwaka huu nilete watu kwako Bwana Yesu wakaokolewa.
Mwaka huu nilete watu kwako Bwana Yesu wakaokolewe.
Ee Bwana Yesu nisamehe sasa.
Ee Bwana Yesu nisamehe.
Omba rehema, hatujafanya kazi ya Bwana, tumekula na kunywa, tumenena kwa lugha wenyewe, hatujashuhudia watu. Omba msamaha, rafiki zako hujawaambia Injili. Kama umewaambia hujaleta mtu hata mmoja kwa Yesu. Bwana tusamehe, hatujafanya mikutano. Bwana tusamehe. Watu rafiki zako watakwenda jehanamu, rafiki zako hawajaokoka, rafiki zako wanakunywa pombe, rafiki zako wanakwenda kwa waganga, rafiki zako wengi, rafiki wako wengi hawajaokolewa, wanatukana matusi. Wewe hujawashuhudia. Hatujaleta watu kwa Yesu. Bwana tusamehe, Bwana tusamehe watoto wako, tusamehe Mungu wa uzima, tusamehe Yesu. Bwana, hatujaleta watu kwako, tunaomba utusamehe. Mungu wa uzima, keti mahali pa juu palipoinuka sana, tunaomba rehema, tusamehe Yesu, tusamehe Baba kwa kutohubiri Injili, tusamehe Mungu wa uzima, Mungu wa ukombozi, na iketi mahali pa juu palipoinuka sana, pana Mungu pekee. Baba uliye mwema, Mungu wa uzima, Mungu wa ukombozi, keti mahali pa juu. Rama kasakata raboshi rabobosa.